Nyegera waitu mu taarifa ya habari. Najua mnataka kuniona, hebu angalia kwanza hali ya hewa. Eti Bongo inanyesha mvua, Tanzania kijijini. Mvua mimi sijawahi toka nianze kutembea. Nilikuwa jiji moja linaitwa Stade de France, Ufaransa, Paris. Mvua walivyoifanya wameifixed juu, yani kwamba juu wametandika vioo vinafanana na mwamvuli mpaka mvua hakuna. Na shangaa kwetu kuna mvua. Yani Tanzania utazama kila sehemu ni shamba. Sasa mimi binafsi sijazoea na nimeamua nisome taarifa habari ndani ya gari yangu ya kawaida sana, ambayo hii ndio naendaga nayo mizunguko ya kawaida. Sasa nikileta ninalotokaga nalo tutaelewana kweli? Najua kuna watu wataniruga, ili unajua, ndio maana kidogo Bongo kidogo Ulaya, ili wachawi usikae kwenye ramani yao. Okay, acha tu niwape habari ili nikafanye mambo mengine ya biashara. Sasa nitawasha waipa ili kuendana na maneno nitakayoongea. Mpunga kitenesi, tonge kubwa kama limau. Naamini usiamini, ukifa baharini kwa kiu wewe ni mzembe. Tunaanza na habari ya kwanza. Unajua, toka miaka ya zamani tulivyokuwa tunaishi, tulikuwa tunasikia kuna matangazo ya vifo, sijui fulani wakafa, fulani kafa kwenye redio, na wengine wanatuma barua fulani kafa. Sasa ningeomba Tanzania twende na wakati kidogo, tusiwe kama mafisadi. Sasa tufanye hivi, hebu sasa matangazo ya vifo angekuwa yanaonekana kama hivi. Natumia wiper, mpunga kitenesi, tonge kubwa kama limau. Wakati nyinyi mnajiunga, mimi kidogo sitaki hewa yenu.
Tunaendelea na taarifa yetu ya habari na kifuatacho sasa ni matangazo ya vifo. Bwana Evaristo Mgie wa Ubaruku Mbarali Mbeya anasikitika kutangaza kifo cha kaka yake mpendwa Bwana Mwaluswelo kilichotokea Mkombwe jioni ya jana. Mazishi yatafanyika kesho katika makaburi ya Mapeleme kuanzia saa 9 alasiri jioni, na habari ziwafikie wadogo wake wapendwa Peti Imani akiwa Kinondoni Dar es Salaam, Alisi na Magdalena wakiwa Ivumwe, bila kumsahau Paulina akiwa hapo hapo Ubaruku. Sogeni pembeni, toa na maiti yako. Naye Bwana Gardner Fortini wa DSJ Ilala Sharif Shamba Dar es Salaam anasikitika kutangaza kifo cha mdogo wake mpendwa Mponjoli Jolamu kilichotokea usiku wa jana kwa ajali ya baskeli maeneo ya Tabata Dampo. Habari ziwafikie mdogo wa marehemu Bwana Abbas Mwamuli wa Mwashikamile Mbeya, Luka Mgaya wa Mwashikamile Mbeya, bila kumsahau mama yao mpendwa kabisa Bi Mama Mdani akiwa Tabata Aroma. Wapenzi watazamaji, na huu ndio mwisho wa matangazo yetu ya vifo. Mungu aziweke mahali pema peponi roho za marehemu wote. Amina.
Nimerudi tena, eti kuna watu wananitumia email wananiambia naringa. Mimi naringa? Nikianza kuringa utaniangalia wewe? Mimi ndo nilivyo, natoka Karagwe. Ukimwona Rweyemamu, ukimwona Profesa, ukimwona Ruangisa, Bajwauka, mimi siringi, mimi ndo nilivyo.